Watu wanne wamekamatwa Narok kwa kuwalevya na kuwaibia wakazi wakati wa mavuno ya ngano. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Narok George Natembeya, wanne hao walikamatwa wakati wa msako wa maafisa wa ujasusi baada ya kupata habari kutoka kwa wananchi. Inadaiwa kuwa washukiwa hao walishirikiana na makahaba ambao wamejaa Narok wakati huu wa mavuno ya ngano, na kufikia sasa ni kwamba dawa hizo zinazotumika zimesababisha maafa. Natembeya ametoa onyo kali kwa wamiliki wa vilabu wanaohusika akisema biashara zao zitafungwa. Aidha wakazi wa Narok wameonywa dhidi ya kutembea na pesa nyingi.
Tuna suspect kuna watu hapa Narok wamekufa kwa sababu ya hizi vitu, maana the use has been widespread. Unapata mtu amelewa, amelala, watu wanafikiri ni ulevi, lakini ni hizi vitu amepewa. Na unajua haina dosage, mtu anaweza kuoverdose. Mtu anapatia labda mzee kidogo, anaona alewa, anaongeza, anaongeza, labda baadaye mtu anakuwa overdosed. Baada mtu analala 2-3 days hajaamka. Kuna wazee ambao wamekufa hapa ambao tuna suspect very strongly kwamba.